Tume ya Ushindani Tanzania imewataka wazalishaji kuhakikisha bidhaa wanazozalisha ndani zinakidhi viwango, lakini pia zinavutia wanunuzi, hali itakayopelekea kuokoa matumizi ya fedha za kigeni, kuvutia wawekezaji nchini, kuongeza ajira kwa Watanzania na kumlinda mlaji. Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani Tanzania, William Erio, wakati wa maonesho ya 7 ya bidhaa za viwanda nchini katika viwanja vya maonesho Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
FCC kama mnavyofahamu, Tume ya Ushindani, kazi yetu ni kulinda na kushajiisha ushindani katika biashara, kuhakikisha kwamba mlaji na mtumiaji wa bidhaa analindwa, lakini vile vile kulinda dhidi ya uwepo wa bidhaa bandia katika soko la nchi yetu. Kwa majukumu hayo tulionayo kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha taasisi yetu yanatekelezwa na yanatekelezwa kwa ufanisi. Tunatoa elimu kwa wanaoshiriki katika maonyesho haya, kwanza kuwaeleza umuhimu wa wao kuzalisha bidhaa kwa namna ambayo haitakuwa rahisi kwa watu wengine kuziiga na kutengeneza bidhaa za bandia zinazofanana na za kwao. Kwa sababu katika kutengeneza, kufanya biashara, kufanya bidhaa, tunafanya hivyo ikiwa ni sehemu ya mtu ya uwekezaji, sehemu ya kufanya biashara na kupata faida. Kwa hiyo ili aweze kupata faida iliyokusudiwa, ni lazima kwamba FCC iweke mazingira ambayo hayatamwezesha mtu mwingine kuzalisha bidhaa zinazofanana na zile, kwa hivyo kuharibu matarajio yake au kumfanya asiweze kufikia matarajio aliyokuwa amekusudia katika biashara. Kwa hiyo tunawaeleza kwamba katika uzalishaji wao wafanye kazi kwa karibu na FCC ili tuhakikishe kwamba bidhaa bandia haziingii sokoni zikavuruga biashara yao, lakini kuambia pia kwamba katika kufanya biashara unaweza ukahitaji nyongeza ya mtaji, unaweza ukahitaji nyongeza au aina mpya ya teknolojia ambayo itakuwezesha biashara yako iwe nzuri zaidi. Sasa wengi wanafikiri kwamba ukitaka kupata mtaji ni lazima ukakope benki. Unaweza ukapata mtaji mpya, ukapata teknolojia mpya kwa kuungana na kampuni nyingine, ama iwe ya ndani au ya nje ya nchi, wakakuletea yote hayo. Sasa hiyo ni kazi yetu FCC kuhakikisha kwamba katika mazingira kama hayo, mtu akipata mwekezaji anataka kupanua mtaji wake, anataka kuleta teknolojia mpya, anaweza akaja FCC tukamwezesha kwa kupitisha maombi yake na kumwezesha kufikia hatua hiyo inayokusudiwa. Kauli mbiu ya maonyesho haya inasema nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Sasa wakifanya hivyo watawezesha bidhaa za Tanzania ziwe nyingi, na hata fedha za kigeni ambazo serikali inatumia katika kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi zikatumika kwa matumizi mengine ambayo hayapatikani hapa nchini. Kama teknolojia yake ni kubwa bado haijafika, lakini vitu vingi viweze kupatikana ndani, na hivyo kuokoa matumizi ya fedha za kigeni, lakini kuongeza ajira kwa Watanzania, kwa sababu viwanda hivi lazima viajiri watu watakaofanya kazi na hivyo kufanikiwa katika lengo hilo. Nchi yetu tuna bidhaa zinazotoka nje ya nchi zinaingizwa na bidhaa zinazozalishwa humu ndani pia zinauzwa, zote soko lake ni moja. Sasa ni kwa namna gani zinaweza kuleta ushindani? Ni kwamba wale wanaozalisha lazima wahakikishe kwamba bidhaa wanazozalisha ndani zinakidhi viwango, na kwa maana hiyo ndio maana tunao TBS wanakagua hivyo, lakini pia zinavutia wanunuzi, kwa sababu utaiweka bidhaa ya sokoni, wewe ukishaiweka ndio kazi yako, lakini weza watu watanunua ni vionjo vya wale wanaonunua. Kwa hiyo lazima wafanye marketing nzuri ili waweze kupata soko linalokusudiwa. Na kwa kweli nimewauliza baadhi ya watu wawili watatu, waonyeshaji wawili watatu wanasema wanauza bidhaa zao. Muda mfupi uliopita hapa nilikuwa kwenye banda la magereza nikazungumza nao, wakaniambia bwana, hata na sisi bidhaa zetu zinauzwa vizuri na watu hawawezi kushindana na sisi kwa sababu mbao zao za mninga na viwango vyao ni vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba hata bidhaa nyingine pia zinaweza zikauzika. Na nafikiri katika maonesho haya lengo lake sio tu kuuza ndani ya nje ya nchi, hata nje ya nchi. Kwa hiyo natumaini kwamba wakiweza kutembelea mawakala ambao wanasafirisha bidhaa za nje ya nchi, wakiridhika nazo, pia watapata fursa ya kuuza bidhaa pia nje ya nchi, kwa maana hiyo kupanua soko la mauzo yao na kuongeza kiwango cha bidhaa ambazo zinauzwa. Tumepanua wigo wa ofisi zetu za FCC. Sasa hivi tumefungua ofisi Mwanza na Arusha, na tuko mbioni kufungua nyingine mkoa wa Mbeya, ambao tutakuwa karibu zaidi na watu wa maeneo yanayozunguka mikoa hiyo.
Lakini la pili ni kwamba tunafanya hivi kwa kupitia vyombo vya habari na semina mbalimbali na maonyesho kama haya. Tunashiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba, tuko hapa kwenye maonyesho ya viwanda, tunashiriki wakati wa maonyesho ya Manane Nane, mara kwa mara tunakwenda kwenye maonyesho ya SIDO ambapo tunawapa elimu kama hii washiriki wa maonyesho yale na wale waonyeshaji waone ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika na FCC.
Mtazamaji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacob Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.